Ya ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha Congo Ni Kwetu ambayo unanisikiliza sasa hivi. Leo mambo yanaenda kivingine ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kwa sasa hivi ni kusema kwamba kama Mkongomani inabidi ujue kwamba nchi sasa hivi iko kwenye shida kubwa sana. Tuliona Antony Blinken, sekretari wa Umarekani, alifika DRC. Tukazani kwamba eti kutakuwa na suluhu fulani, suluhisho, lakini haikuwezekana. Leo tuna habari ambayo haifurahishi, habari ya jeshi la Rwanda pamoja na kundi la warebel M23 limeteka mji wa pili mdogo huko Rutshuru ambao uko karibu na Bunagana. Huo mji unaitwa Rangira. Na cha kushangaza ni kwamba MONUSCO ipo, kwa sababu wao wenyewe walisema kwamba wametunza watu waliotaabika kule, waliopata majeraha waliwatunza. Na kwa sababu kwenye timu ya jeshi ni lazima kuwe na daktari, mtu mwenye anajua kutunza kidonda, mambo kama hayo. Walitunza watu. Kama walitunza watu inamaanisha kwamba walijua kwamba Rangira kuna vita, na inaonyesha kwamba hawakuwa mbali. Cha pili ni kwamba jeshi letu liko imara, liko vizuri, tulipe nguvu, tulitetee. Jeshi liko fresh, liko vizuri, liko poa kabisa, lakini ukosefu wa vifaa ndio tatizo. Sisi waongeaji tunaongea sana na tunahamasisha wananchi kitu kimoja. Walianza kitu kizuri, ni lazima tukimalize hicho kitu kizuri kwetu sisi. Kwa wengine sio kitu kizuri. Kwa sasa hivi MONUSCO, kama nilivyowaambia, ni lazima iondoke nchini DRC yote. MONUSCO ikiondoka nchini DRC, tutakuwa na nguvu za kuzuia vita kama hivyo. Hii ni mambo ambayo hayapendezi kabisa, hayafurahishi. Kwa hiyo naomba kwa wakongomani wote wanaonisikiliza, tuanze jitihada za kuomba MONUSCO iondoke kwa serikali. MONUSCO kama iko nchini Kongo, ni lazima matatizo kama haya, hii M23 itafika mpaka Goma. Kuna vitu viwili hapa. Antony Blinken alifika nchini Kongo akasema atatusapoti sijui nini, mambo kama hayo. Lakini baadaye, baada ya wiki moja tu, kukatoka waseneta wengine na wabunge, yani madepute, wanatoka Marekani kama saba sijui nane, wanakuja kwa Kagame, wanakuja kumuunga mkono. Wanaambia bwana, sisi tuko pamoja na wewe, vyovyote unavyosema tuko pamoja na wewe, tunakuunga mkono. Sasa unaona hiyo siasa ya Marekani inayopita hapa. Kama nilivyosema kwa video yangu ya mbele, Marekani haipendi Kongo iwe salama. Marekani haiwezi kusaidia Kongo kwa sababu wao wenyewe ndo wamemweka Kagame pale.
Wao wenyewe ndo walimuondoa nani Mobutu na walimtumia pia. Kwa hiyo sasa hapa ni maamuzi magumu ambapo serikali ya Kongo inabidi ichukue. Namaanisha Rais Felix Tshisekedi na kamati yake yote ya security. Kama Umarekani unaona haiwezi kutusaidia, twende kwa Urusi atuuzie mabunduki, vifaa. Haiwezi wezekana Rwanda ambayo inaituingililia ina uhuru wa kununua vifaa vya kila namna everywhere, kila nafasi anapotaka. Sisi ambao tunavamiwa haturuhusiwi kununua vifaa vya kijeshi. Haya ni mambo ya ajabu, haipendezi. Kwa hiyo Mkongomani, napenda nimalizie hii video yangu na kuambia vitu viwili ambavyo inabidi sasa hivi vifanyike. Kwanza, kitu cha kwanza, jukumu moja ni jukumu la wananchi na ingine moja ni jukumu la serikali. Kuhusu mambo ya MONUSCO kwenda, hilo sio mpaka serikali iseme wanaondoka sasa. Hilo ni la wananchi, wanaweza kasimama kama walivyosimama sasa hivi ninavyokuambia. Butembo MONUSCO haipo, iliondoka yote. Juzi walipeleka kila kitu chao. Colonel General Gouverneur alitangaza Wagoma kwamba MONUSCO iliondoka kabisa Butembo. Kwa hiyo kama sisi wananchi tuna hilo jukumu, ni lazima tuendeleze jukumu letu. Achana na serikali, wao wanaendaga na mikataba, na mikataba yenyewe wanasahini bila kuhusisha wananchi. Hakuna tangazo kwamba eti serikali inaenda kusaini hivi, wananchi labda waangalie wananchi watakubali au hawatakubali, lakini wao wanasaini tu. Namalizia video yangu kwa neno la mwisho. Jukumu la serikali ni kuhakikisha twende kununua vifaa vinavyofaa kwa jeshi letu. Conseil de sécurité, samahani, Conseil de sécurité de l'Union du Monde ilikataa, ikatupiga embargo tena, kaprolonge muda. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hatuwezi kununua silaha kokote, lakini Urusi ikafungua milango ikasema kwamba njohoni kwetu mkanunue vifaa. Ministre wa Affaires étrangères Monsieur Lutundula na kundi lake la defense ambalo lilitumwa na Rais Felix Tshisekedi walifika Urusi kwenda kukagua na kuangalia vifaa vya kijeshi ambavyo vinafaa jeshi letu. Je, vilinunuliwa au havijanunuliwa? Fuata video hii kidogo utaona.